Sanje mwanangu,
Abe mama.
unajua kuna taarifa nazipata lakini zinanipa utata.
Taarifa gani hizo mama?
Kweli kaka yako anavuta bangi, lakini kuna taarifa anazozitoa kama zina ukweli ndani yake, halafu nachanganyikiwa. Inasemekana wewe kuna tabia umeanzana nazo za wanaume na yeye huwa anakuona. Kwa hiyo kuna siku kaja akanipaka sana, kweli kaongea kibange, lakini kuna vitu nadhani vimeniingia kichwani. Hebu niambie, umeshaanza mchezo wa matusi mwanangu? Na elimu yote hii uliokuwa nayo?
Hapana mama, siwezi nikafanya jambo kama hili. Mimi mama amenisomesha vizuri, mimi ni msomi. Nawezaje kufanya mambo kama haya? Hakuna kitu kama hicho. Ila mama, kama unavyomuona Kinywele, shule amekataa, kila kitu kakataa, ukimpeleka huko haelewi. Yaani sasa hivi amekuwa ni wa mtaani tu. Sasa ngoja nikupe siri moja. Hivi wewe si unamwona kila siku anatembea na hicho kibegi? Hivi unajua ndani ya kibegi kila huwa anaweka nini? Ukikuta huko kuna wembe, unakuta huko kuna mabiskuti, mara unakuta kuna bangi humo humo, mara ukute kuna misumari. Sasa huyo mtu unaweka kwenye kundi gani? Na isitoshe, mtu anayevuta bangi akili zake lazima zicheze. Anaweza akaamua kulilima shamba asubuhi mpaka jioni mama, na analimaliza. Akiamua kutoka hapa kwa mguu mpaka Sinza anayaweza. Sasa mama, unawezaje kumsikiliza mtu kama yule?
Haya, ngoja tuone. Mimi leo naamini bangi, sawa? Ila kama ni bangi na kama ni kweli wewe umeanza mchezo wa matusi, mimi nitajua.
Mama relax.
Potelea mbali, nitauza mali zangu zote, naenda kufia hata nje.
Mama relax, usipanic mama, usipanic.
Nimeshakwambia
Siwezi nikakuangusha mama yangu.
siwezi kulaanika. Yaani nimepoteza pesa kwako, kwake katokea kwenye bange, kwako utokee kwenye masuala ya kiuni. Siwezi, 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 siwezi. Yaani kama unaweza tabia, mimi nakuacha. Nakuacha na kuambia utangetange ukaolewe na hii na machokola wenzio. Maki ndio unachotaka.